Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninaamini ya kwamba toka tulipokuwepo asubuhi, yeye ambaye alikuwa makini alikwisha kupokea kitu, tena si kitu, vitu vingi. Ninaamini kwamba umekwisha kushiba sasa. Mimi nitakwenda kusummarize tu kwa sababu kila mmoja amekwisha kupokea na ni wajibu wako kuanza mapema kabisa kupokea. Amen. Haleluya, haleluya. Siku ya leo ni siku ya Bwana kwa sababu Mungu ametupendelea kuiona, na ni siku ya Bwana kwa sababu ndiyo siku tuliyokombolewa sisi, tukaondolewa kwenye yale makucha ya adui. Ndiyo siku ambayo mauti na kuzimu zilishangaa zikataharuki baada ya kuona kwamba Yesu amechomoka, ameondoka, amekwenda mbinguni. Sema amen. Haleluya, watu wa Mungu. Unajua mimi siku ya leo huwa naipima, sijui kama kuna siku inayofananishwa na hii, labda ile siku nitakayonyakuliwa mimi mwenyewe kwenda mbinguni ndio itakuwa imevuka zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini sasa tuko salama ndani ya roho zetu na ndani ya akili zetu. Nikusihi wewe ambaye Mungu amekupa neema, usikubali kupoteza hata nukta moja. Amen. Maanake kama unalo daftari weka kando na kalamu yako tayari ili uweze kwenda na mimi. Sitarajii kuwa na muda mrefu kukuambia maneno ya Mungu, badala yake ni muda mfupi sana nitakwenda kuutumia ili yamkini niweze kuomboa muda wako. Sema amen. Haleluya. Wale ambao tumebeba Biblia, hebu ziwe juu kidogo nizione. Biblia ziwe juu, ziwe juu, ziwe juu Biblia. Bible ziwe juu. Sara hajabeba. Sasa mbona wengi hambebi Biblia? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Biblia ndio njia na kweli na uzima. Asante sana wale mlionyanyua, asante sana. Siku ya Jumapili tulipokuwa pale Tegeta A, tulitandika swali dogo tu. Mwalimu watoto akasema, tuambie kanisa zima, hivi kile kitabu cha Joshua ni cha ngapi kutoka mwanzo kule? Ni cha ngapi? Na biskuti anazo na soda nazo zikarudi, hakuna aliyejibu. Amen. Inawezekana sasa mimi nikuuliza mtakuwa msema, kwa sababu hamtaki kuwa nazo Biblia, na wengine inawezekana hamtaki hata kuzisoma. Hebu someni Biblia muijue vizuri, kwa sababu wakati huu tuliokwenda nao sasa ni wakati wa hekima na busara nyingi. Watu sasa wanapoteza na maneno yaliyopangiliwa vizuri sana, wanaona kwamba injili hii bila shaka ndiyo yenyewe, wakati haitokani na Biblia kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama naisoma Biblia, wakati anapokuwa anaeleza eleza yaliyo nje na Biblia, unang'amua ya kwamba huku anakokwenda sio kwenyewe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo tusome Biblia, ndio mwongozo wetu, ndio utakaotuwezesha sisi tushinde yale majaribu, ile mitego ya adui inayowekwa mbele yetu. Hatutairuka kwa akili zetu, ni kwa sababu ya neno la Mungu tunalolisoma. Najua Yesu alishindaje majaribu. Shetani hakumjia hivi, alisema Bwana, imeandikwa, ukijitupa chini Mungu atatuma malaika zake, watakudaka, miguu yako haitagusa chini wala haitajikwaa kwenye jiwe. Na ni ukweli ndivyo ilivyoandikwa. Lakini Yesu alisemaje? Imeandikwa usifanyeje? Sasa je, Yesu angemjaribu kwamba kwa akili zangu naelewa sio rahisi sana. Yesu Mungu akaniacha akajirusha. Unafikiri angedakwa kweli? Singedakwa. Kwa hiyo sisi hatuwezi kushinda majaribu, vishawishi, vikwazo na uongo na ulaghai kama hatuendi kuyaepuka kwa njia ya neno la Mungu. Na neno la Mungu sahihi, soma mwenyewe, mhusishe Roho Mtakatifu. Funga siku moja, acha kula, kwamba nataka Mungu nifunulie neno hili, na kisha anza kusoma. Utasoma, utajisikia unafarijika. Mimi niwaambie kiukweli, wakati mwingine nikisoma Biblia kuna mtu anaweza akaniona kama nina wazimu fulani. Maana yake ninaweza nikacheka mpaka nikasikia mbavu zinauma jinsi ninavyoburudishwa na neno la Mungu. Lakini naweza ikawa ajabu ukakuta niko nalia machozi mpaka nashangaa kwa nini neno la Mungu limenigusa mahali ambapo pengine sisimami sawa sawa, najiona mbaya mbele za Mungu, nalia machozi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusome neno la Mungu, tujitahidi kulifanya kama moja ya vyakula vyetu bora vinavyoweza kutufanya tuishi maisha matakatifu. Haleluya. Mchungaji wa kule aliwasalimu sana, niseme tena. Unajua yule ni rafiki yetu sana. Na tukaona kwamba alikuwa na jukumu kubwa la ujenzi pale alipo, na kwa pembeni alinong'oneza akasema, mchungaji, sasa nitie nguvu na mimi napambana nipate jengo. Kwa hiyo bila shaka kuna siku tutawasiliana katika hilo, tufanye urafiki wa kweli, kile ambacho tutajaliwa tuweze kuhusika na yeye, tukapata hata mfuko mmoja tukamtumia. Tumefanya urafiki, lakini hilo ni la baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kule wao wana utaratibu mzuri. Nilikuwa na waonya washirika wangu kwamba sasa msiende kudai kwamba na nyinyi mnapashwa muwe wazee wa kanisa. Kule wakina mama ndio wazee wa kanisa. Amen. Ndiye aliyowaweka pale wazee wa kanisa, na nilimuuliza akasema, kwa kweli mtu anayetumika vema hii nafasi hatuachi kumpa kwa sababu wanafanya vizuri. Akasema mimi wanafanya vizuri sana hawa mama, ni wazee kweli wanaotambua kazi ya mchungaji wao. Akasema wanamhudumia sana sana, kwa sababu yeye bado hajakamilisha nyumba yake, lakini bado anasema kwa sababu hiyo sipati hata wasiwasi, ninaishi vizuri, watoto wangu wanasoma shule za kulipa na kanisa linasimama pamoja na mimi kufanikisha yote haya. Kwa hiyo bila shaka wao wanafanya hivyo kwa sababu ndio utaratibu wao, lakini naamini kabisa wanatumika vizuri na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tutazungumzia somo linalohusu utii. Hebu niombe kanisa zima tuseme utii.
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 Wengine hata wote tuseme utii.
Utii.
Neno utii ni neno moja lenye maneno machache sana. Nafikiri hayazidi manne, herufi nne tu zinazokamilisha neno utii. Lakini hili neno lina mapana na marefu yake. Nikisema tulifafanue, nikakaribisha Waswahili wanaweza kulifafanua huku na kule, tunaweza tukakaa hata wiki mbili tunalipata maneno tu yanayopatikana katika utii. Lakini mimi sitakupeleka huko, nataka tu uweke kumbukumbu yako kwamba Jumapili ya leo tulijifunza kuhusu utii, na utii ni kitu gani katika maisha ya mtu aliyeokoka. Utii ni kitu gani? Mara nyingi huwa najiuliza, napata picha kwamba wenzetu waliopita kwenye majeshi, bila shaka ya nchi zote, maana siwezi kusema ni kwetu tu hapa, katika hatua ya kwanza na ya muhimu inayoweza kufanya upasi katika mafunzo yako ya kijeshi ni kuwa mtii. Haitajalisha kwamba una maguvu, haitajalisha kwamba wewe ni mrefu sana, haitajalisha kwamba wewe ni sniper unaweza kulenga shabaha vizuri, hiyo haitakusaidia. Lakini kama hauna utii, maanake wanakumwaga kabisa kwenye jeshi, hautakuwepo. Kwa hiyo sisi leo tunajifunza utii. Utii ni aina ya nidhamu na heshima ya hali ya juu kabisa ambayo mwamini anayetaka kwenda mbinguni lazima ajishughulishe nayo katika maisha yake ili aweze kutumiwa na Mungu. Kwa sababu Mungu tunaamini kwamba ndiye jemedari wetu mkuu anayetupigania vita vyetu. Lakini vita vile yeye anavipiganisha kupitia wewe na mimi. Maana kadri tunavyozikataa kazi za yule mwovu, maana yake tunaendelea kuangusha ngome, tunaendelea kuangusha vikwazo na vipingamizi vinavyopangwa na adui kwa kupitia neno la Mungu ambalo wewe na mimi ndio wawakilishi wa Mungu hapa duniani, kuhakikisha kwamba shetani siku zote anadhoofishwa na wewe kadri unavyoikataa kazi yake shetani na kuinua kazi ya Mungu. Kwa hiyo wewe ni moja ya majeshi ya Mungu ambaye anakutegemea ufanye kazi yake hapa duniani. Kwa hiyo kama hauna nidhamu, ni vigumu sana na ni vigumu sana na haiwezekani ukafanikisha ushindi Katika vita ile unayoipigana, askari wengi ambao walikuwa hawana nidhamu, vita vyao hawakushinda. Tulikuwa tunachunguza mataifa ambayo yana askari wasiokuwa na nidhamu katika Afrika, tukaona taifa moja linaloitwa Kongo ni moja ya taifa lenye askari wasiokuwa na nidhamu kabisa. Sasa kama tuko Mkongomani atanisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ni moja ya majeshi ambayo hayana nidhamu katika nafasi zao, maana ni watu ambao wanaweza kujipanga wakaenda kuvamia kijiji, wakachukua hela, wakachukua nini, wakarudi kambini, na mkuu wao akasema haina shida, tule hivi tuendelee kuishi. Kwa hiyo ile sio nidhamu katika habari ya kuwa mtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikufundishe kidogo habari ya utii, na Mungu wetu anapenda nini katika maisha ya mtu ambaye ni mtii, na Mungu wetu anajishughulishaje na mtu ambaye sio mtii, na mwisho wa siku wewe mwenyewe ugundue ya kwamba aidha katika utii wangu niko kiwango cha chini kabisa au niko zero. Unajua wale ambao wako zero, kila atakachoelekezwa kufanya mpaka maswali 10 yajibiwe ndio atafanya. Amen. Lakini usije ukajihesabu kwamba ni dhambi. Nataka kujua unachokifanya ni vizuri sana. Amina, watu wa Mungu. Nikisema fulani Katoba simama uombe, lazima tujue sasa nitaombea nini sasa. Si vizuri sana kujua. Kama hakuna msingi. Lakini kama tumemaliza ibada tutajua kwamba sasa naomba kwa ajili ya kuahirisha ibada. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo utii ni kitu kinachotaka uwe mtii kabisa kabisa, na ukishakuwa mtii unafanikisha sana kazi ya Mungu, na hilo ndilo ambalo tulitafakari leo, na sina wasiwasi kwamba nyinyi hapa ni miongoni mwa watu watii kabisa kabisa katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niombe mtu anisomee kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 15. Samueli wa kwanza 15 anzia ule mstari wa 22 umalizie na ule wa 23.
Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Samueli wa kwanza mlango wa 15 aya ya 22. Biblia inasema, naye Samueli akasema, Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. 22, 23. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Ninakushukuru Mungu Mwenyezi kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Ninalibariki jina lako duniani na hata huko mbinguni kwa jinsi ya wema wako, kwa jinsi ya upendo wako. Baba, nasema asante kwa kuwa umenichagua siku ya leo, umetupa neema Bwana kuwepo mbele zako. Baba, nasema asante hata kwa neno lako zuri linalotukumbusha jinsi ambavyo unatamani na kupendezwa na watu wenye utii. Tazama nami mbele zako nimesimama nikiwa chombo, e Bwana wa majeshi, ukanitumie Jehova ile vile unavyopenda. Baba, naalika ukuu wako na malaika wako wakazingire ibada hii, e Bwana wa majeshi. Watoto wako wa kike na wa kiume wanaolisikiza neno asubuhi ya leo, tazama Bwana, wakapone katika miili yao, wakasikia afya katika akili zao, wakasikia amani katika mioyo yao Bwana, wakafunguliwe ili neno hili likapate kibali ndani ya mioyo yao. Baba, nasema asante kwa kutenda kunitumia kama chombo kiteule, nami naendelea kukupa heshima wewe, kwa sababu ndiye unayesema ndani yangu.
Katika jina la Yesu Kristo na kwenda kinyume na hila za adui, nikivunja na kuharibu kila ngome iliyojihudhurisha kinyume na kupindisha neno lako ikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Naangusha ngome na mamlaka zinazojengwa kinyume na ibada ya leo zikapate kushindwa, bali majeshi yako Bwana yakatuzingire nje na ndani, tukauone utukufu wako kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Baba, nakushukuru kwa kuwa umesikia na umesema nasi katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Tunaona neno moja zuri sana ambalo mtumishi wa Mungu Samueli alikuwa akiteremsha moja kwa moja kama neno lililotoka kwa Bwana. Samueli alikuwa ameghadhabishwa sana na kitendo cha nidhamu mbovu sana ambayo mfalme wa Israeli, mfalme wa kwanza, alikuwa amekionyesha mbele ya Samueli, akidhani ya kwamba kwa sababu yeye ni mfalme, kwa sababu yeye ana majeshi nyuma, kwa sababu yeye ana amri ya watu, kwa hiyo yeye